Na baada ya kukamilika kwa mradi wa kisima cha maji katika shule ya msingi ya Kamtonga, kaunti ya Taita Taveta, idadi ya wanafunzi wanaohudhuria masomo imeimarika. Mradi huo uliogharimu zaidi ya shilingi milioni 15 huku matokeo bora ya mitihani yakinakiliwa. Kesi Mio anaarifu.
Ni taswira tunayokumbana nayo tunapowasili katika shule hii ya msingi ya Kamtonga. Taswira hii ikiwa tofauti sana na ilivyokuwa miezi 9 iliyopita. Cha msingi kilichobadili taswira hii ni mradi huu wa maji. Ukosefu wa maji katika shule hii hapo awali ulikuwa changamoto kuu iliyochangia wanafunzi kukosa kuhudhuria masomo yao.
Na kabla tupate maji haya ya borehole, tulikuwa sana sana tunategemea maji ya mvua yakikatika, tunategemea maji ya kununua, ambapo ukiangalia ile magari ya kuuza maji yalikuwa yanatoka umbali wa Voi mpaka mahali hapa Kamtonga, na tulikuwa kama upande wa shule tunagharamika zaidi. Lakini MIMO kututembelea mahali hapa na kutufanyia hii project imetusaidia pakubwa sana.
Mradi huu ukichangia pakubwa katika kuendeleza masomo ya mtaala mpya wa CBC.
Saini CBC wanafunzi wanalima, wana mashamba zao wanalima, tunawapatia marks, wanafaulu vizuri kwa sababu maji haikosekani.
And this is our CBC project. We have planted the spinach, sukuma and mchicha. And we thank Madam Mimo for bringing for us water. We can water our vegetables here.
Maji haya yakiwa uhai sio tu kwa wanafunzi bali pia kwa shughuli za kilimo katika shule hii iliyoanzisha miradi ya kilimo cha mboga, mahindi, ndizi na vyakula vinginevyo.
Because as you can see in our farm, the school farm is now flourishing well. In addition to that, we are also glad because initially our learners were coming to school not well preserved, but now they look neat and clean.
Katika attendance ya watoto shuleni saa hii naweza kushukuru Mungu kwa sababu attendance iko 99%, wote wana attend shule. Upande wa watoto pia tukiangalia kuanzia chekechea mpaka sasa wameongezeka, kwa sababu chekechea wakati ule mwingine ukitembelea hapo walikuwa chini ya 80, sasa wako 100 na wako 104 right now. So watoto wamezidi kuongezeka shuleni. Ukiangalia watoto wetu wenyewe ni wasafi pia na wanapendeza.
Maji haya pia husafishwa kupitia mashine hii kwa matumizi ya wanafunzi, kwani eneo hili lina maji ya chumvi kutokana na madini iliyoko ardhini.
Kando na borehole, pia ameweza kutufadhili na mashine ya kusafisha maji. Huwa tunakunywa maji safi ambayo yako safi 100% safi, na tunatengenezea hapa hapa shuleni. Walimu wote na baadhi ya wanakamati na wanafunzi pia wanajua jinsi ya kupurify hayo maji. Hata mmoja akikosekana, wengine wanaweza ongoza the process.
Kitambo tulikuwa tunasumbuka, tulikuwa tunatoa maji mbali, tena maji hayo yalikuwa machafu.
Ni mradi ambao umebadili taswira ya jamii nzima ya Kamtonga, kwani pia jamii imenufaika na maji safi ya matumizi ya nyumbani. Keith Simiyu, Runinga ya Citizen.